Iko Nini. So saizi ukiuliza like some of the favorites wa kukuwa governor wa Nairobi, the next governor of Nairobi, kuna vile jina ya Babu Owino itabaki imetokea. And Babu of course ndiye run for hii governor seat, imekuwa ni kama kiasi kiasi anaanza kukosana wase wa ODM, and kumekuwa na watu wengi sana wa ODM who do not want him to run. So in the process he was being interviewed, alafu akabaki amesema, "I know that Sakaja will be given the ticket for ODM and I know how much I'm hated in our own house, but that will not prevent me from chasing my dreams. The ticket might go, but our ticket is in the hands of God." So vile alisema hivyo, Nelson Amenya akabaki ameandika sympathy card, just like Ruto did in 2022. And when this happened, kakabaki jo kamenukia Nelson Amenya. Kwa sasa raya zilibaki zimesema, "Iko Nini, wewe tunataka kukuonyesha kuwa haujui." And yes, so kulikuwa na watu kaa nani jo, nilicheki demka Maverick Aoko alikuwa ameweka "phone snatching idiot", then akaandika "sexual sin was you getting munini whatever haga by that conman Owuor." Yes, so akabaki amemuenjoy na stori za Owuor and Prophet Owuor. Unajua, even the last time that I nilikaa chini na Nelson Amenya, nilibaki nimemuuliza juu ya stori zake na Prophet Owuor and what used to happen and why he used to believe, 'cause I actually don't blame people. Najua if you've been raised believing that miracles are real and that the laws of nature can be suspended, it reaches a level where if someone like Prophet Owuor shows up, you end up believing them. But sasa vile Nelson Amenya alibaki ameposti story yake ya sympathy card jo, raya zikucheka naye. Wacha to go through a few of the comments. Kuna raya alimwambia, "Brother, this country has bigger problems than Babu. You're channeling your energy on the wrong target." Then akasema, "Nairobi is the heartbeat of Kenya, ndugu," which makes sense. Raya anajita Lucky Rains kamwambia, "Babu kwa sababu." Then ika Photoshop picha ya Amenya akifanana na Prophet Owuor. Then raya ingine ikasema, "Okay, let me get this straight to those anti-Amenya. Are you anti him because he was once a Prophet Owuor guy or because he's against Babu Owino? Because I've seen this a lot in today's TL." Then kumbuka, Nelson Amenya at some point he didn't understand that the laws of nature are never suspended. So ile time alikuwa na believe in Prophet Owuor, there is a photo of him back in the days, alikuwa ameandika, "The Lord resurrects a cop quest with the words 'It is well.'" Then nacheki hapo Nelson Amenya. Yes, namcheki jo alikuwa ameshikilia jo, alikuwa naamini jo iraya inaitwa Prophet Owuor jo, na siwezi mblame jo. Kama uliwatch ile interview tulifanya na yeye and you saw when he was talking about his upbringing and the way he never used to feel like loved at home, this can happen. Nacheki, like I don't even blame him. Then kuna raya zikasema, "This is an honest question. What is it that people hate about Babu Owino?" Then kuna msee kasema, "You're in exile, what are you saying?" Kabaki wameseti yule MP wa Kibra na the bodyguard. I think this bodyguard was fined 100,000 shillings on Monday. Yes. Alafu kuna John Dongo aliandika, "I've not always agreed with Babu. In fact, I hated his kind of politics, but the guy has really matured. He reminds me of a Babu in 2007. Babu is likely to win the governorship of Nairobi, and I have a feeling he will perform. Our politics can never give the governor we deserve." So, history ya Amenya ni na Babu ni interesting because it depends with who you're talking to. So, of course, vile Babu alianza kuatakiwa, alibaki ameandika, "So Babu has paid influencers to attack me. Ameanza kuonyesha his true colors mapema mapema. I wonder what he'll do when he has the power and money like Sakaja. He'll send people to pop up us like DJ Evolve." Alafu Miguna akaandika, "Don't worry chief, Babu Patel is a drug dealer, CDF thief and a murderer. He like Matiang'i must be jailed." Yes. Alafu Amenya akamwambia, "Asante General, will deal with him. Even Adani sent bloggers and paid them millions, but he still lost miserably." So this is the story. So Nelson Amenya versus Babu. Would I judge him for his past? And mi naenda kusema z, 'cause still kwanza, damn, hata nimesahau jo, Amenya Alibaki ni kama ametandika na knockout ikikam to his story, because first of all alianza kuseti hizi vitu za Babu kwa sababu zinacheki Babu Owino akifanya vitu za kihuni, but like his greatest knockout according to mimi ni alibaki ameput nini video fulani, azi photo ilikuwa ni me being cooked for being at that church, yet I remember Babu also used to attend. Alafu namchekia mwenyewe, of course Amenya kama amejishika mdomo hivi. Alafu what's the next photo, jo? The next photo ni ya Babu Owino akiombewa na prophet, the Prophet Owuor. Yes, na kama huja watch show nilifanya na Prophet Fronensis na Prophetess Fidis, baki umeicheki jo, najua it's one of those. Na usisahau mimi ni Mwafrika aka Prophet Habakkuk. Yes, and so yes, back to this. Unacheki raya ikiombewa na nani, Prophet Owuor. So this Prophet Owuor character jo, because I think hata pia, if I'm not wrong, so I can't even judge Babu for this, because pia nishaichekigi akina Raila, I think mpaka hata Uhuru Kenyatta. Yes, walikuwa wamepiga magoti jo, wako tu, "Prophet Owuor, ombea sisi, ombea sisi kwa jina la Yesu Kristo." But sasa the knockout according to mimi, and one of the reasons why I think Amenya won this fight is because this was a fight not against Babu, but a fight against Babu supporters, was because of this. The number one thing that they were bashing him about was the fact that he was a blind follower of Prophet Owuor. Even someone like Maverick, who's a very big supporter of Babu Owino, alibonga juu ya stori za nani, za Prophet Owuor. So what did this guy do? He ended up sharing this video. Hii ni video hata sikuwa naijua jo. So alikuwa video imeandikwa Babu kwa sababu, alafu this is what said on the video.
I'm a follower and a strong believer of Prophet Owuor. Let us stop this propaganda. Prophet Owuor. Wakenya wengi mamilioni tunakusupport wewe, wewe ndio bridge, wewe ndio unatuonyesha njia, connecting us with the Almighty God, Jehovah Jireh. Tuachane na mambo za mapropaganda.
Damn. Jehovah Jireh. Okay. So yeah. What do I think? It comes to now the Nairobi gubernatorial seat. My candidate nilishasema ni Irungu Nyakera, and I think like Irungu comes with less baggage, and yes, that's just for me. I feel like Irungu anakuja na less baggage and I'm less afraid of him, 'cause such a heinous act ile Babu alifanya, one minute you want to say like, "Hey, I forgive this guy," but the next minute you remember that DJ Evolve will never be DJ Evolve again. He'll always be that guy who was able to move, but right now can't move. Why? Because someone in a drug-filled rage aliend up tu amemwangusha hivo. Of course, we can't go back in time. So I think Evolve made peace with that, and Evolve even forgave him. But for us, it's really hard. It's hard for me to see beyond that level of violence, because that disregard for human life, like for me, I don't know which word to use, but kwangu ni hard sana, like kurationalize and kumake peace na that level of violence. Ni kuwe like, you know what, huyu msee alikuwa anatumia mihadarati, sasa ameacha kutumia mihadarati, so it's all good. A lot of people can do that, but for me inashindagwa. So that's the reason na feel like, do I understand why Amenya is raising alarm over this guy's candidacy? Yes. Do I know if he's changed totally? I don't know. Nacheki. Maybe I may change. Maybe he's a different man and maybe he'll never do these things. But for me, I'll always look at him as that person. Najua that person who ile time alikuwa na a certain level of power, aliend up ame misuse that power. And he didn't just misuse the power, he ended up misusing it in a way that ended up messing someone else for the rest of his life. So this guy will never be able, okay, hopefully he can be able to work one day. But as things stand right now, we don't know if that will ever happen. Nacheki. So I don't know. Alafu sasa of course, tukiendelea kwa stori za Babu na versus Amenya, of course vile nimesema, Miguna got involved in this whole thing.
And they started digging like into reports. So one of the reports ile walibaki wamedig in ilikuwa kitambo kabisa, ilikuwa ni Miguna alikuwa ameirepost, but ilikuwa ni University Gangsters. Yes, this was Babu Owino. So the title ilikuwa ni University Gangsters, Police Raid University of Nairobi Hostels and Recover Bloodstained Knives. Ikakuwa ni Power Breakfast. So hii story ya nini tulibaki tumebonga juu yake, tulibaki tumebonga juu ya the fact that there used to be ama kuna kuwaga na goons in UON. Hii tulibonga na ule dem anaitwa Becky. Kama hujawatch hiyo interview ya Becky, baki umeicheck out. Of course that interview was also very divisive because wase walibaki wamejam kabisa na nini na huo dem, especially on Twitter. Wase walijam na yeye juu ile story yake na ilikuwa ni na nani jo, na Boniface Mwangi. Then another thing that Babu Owino alibaki azi Miguna alibaki amepost ni a thug who shot and maimed an innocent Jay-Z hustling for a living, DJ Evolve, and has murdered more than 5 others, including University of Nairobi students and an IEBC returning officer, should not invoke the name of God. Thief Johnson Sakaja will and must be defeated and jailed, but by a Kenyan with integrity, not a thug and a drug dealer like Babu Patel. Ruto must go. Revolution now. Kwa unashindwa kwa nini hii raia itaga Babu Owino Babu Patel? Itakuwa the fact that Babu, first of all, is light skinned dude. And so this dude claims that Babu is light skinned because he's not 100% Luo, that budake anakwaga Mhindi. That's why raia mitaga Babu Patel. So hizi allegations that umse aliangushaga wase watano, of course those are allegations. I've never heard that. This is the first time nimeisikia. And history ya IEBC returning officer pia sikuwa najua that he was implicated on that. I remember nikisikia like some IEBC returning officer alibaki amededi hizo maside za Emba, but sikuwa najua that nani was associated na hiyo story. So yes, so hii ni story bado ina unfold, nabaki naendelea kuifuatilia. I don't know how it's going to end, but it's just one of those stories. And sometimes I love Kenya for this, the fact that we can talk about hizi vitu. Najua we can talk about hizi vitu, we can tunaweza end up tume disagree, and yeah, that's the beauty of Kenya, that's the beauty of democracy. So if Babu Owino is your candidate, that's your right. Mi nimesema Irungu Nyakera is my candidate, that's my right. Msee mwingine atabaki amesema ni Johnson Sakaja, that's hiyo pia ni right yake, unacheki. So sisi wote tusifike sasa level sisi pia kama supporters sasa tunaanza kufight. Hii ya Amenya, I understand that Amenya maybe anaweza chukuliwa yuko on another level cause the fact that alibaki ame expose stories za Adani, unacheki. So hiyo maybe inafanya kuna watu wanachukua opinion yake ni more powerful than other opinions, so that makes sense. But yes, wacha tuendelee kubonga, tubaki tumecheki kunaendaje. So naenda kukuchanua, kuna video tulifanya na Gloria Orwoba. Yes, tulifanya, it was a very long podcast, it was around 3 close to 4 hours, but a very interesting podcast. So one of the things tulibonga juu yake ni corruption at Bunge Towers, and kuna wase wa kufurahia hiyo story, so anasema the video ikuwe pulled down, so maybe tutai pull down. So before tui pull down, baki umechangamka, baki umeicheki, alafu niambie, is there any part hapo tulibonga ile hatuko tunafaa kubonga? Nishtue kwa comments. Iko Nini. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi?
$20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.